Yote mema. Sasa jambo la kuzingatia, tupo kimataifa, ni Kanani International, na watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali. Pamoja na corona, wengine wameshindwa kutoka Burundi, kutoka Rwanda, Uganda, kokote kuna lockdown kwenye mipaka kule huwezi kupita. Lakini watu wamepenya kutoka Kenya, wamepenya hivi, na watu karibu 15 wako njiani kutoka Kenya. Lakini amen, nao watu hapa kutoka Amerika, kutoka Denmark, ilikuwa ni Onkuru kutoka Chicago, sijui ameshafika hapa ama bado, lakini naye Selemani na wenzake, hebu njooni mbele Selemani na yule mama wa Denmark, hebu njooni mbele hapa kidogo. Amen. Wakati huo kama unatoka Kenya, Burundi, Rwanda, unatoka nje ya Tanzania, tafadhali jiongelea mbele hapa. Njoo. Njoo. Njoo, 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 njoo mbele. Endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja, endelea kupiga makofi mbele za Bwana. Endelea kuja. Amen. Tuketi. Hawa ni wageni wangu kutoka nchi mbalimbali wako hapa. Selemani tunawasiliana sana huyu kwa mtandao. Anatoka Washington kule na familia yake. Zainabu hapa tunawasiliana sana. Yuko na dada mwingine hapa all the way from America, Washington. Is it Washington? Yeah, Washington. Lakini Selemani amekuwa anatoa mchango sana, akiambiwa jambo lolote hapa Kanaani analifanya sana. Zainabu akiambiwa neno lolote analifanya. Huyu tumewasiliana mpaka anatua hapa na ndege. Tuko tunawasiliana, ni wafuasi wa vipindi vizuri sana. Na wameamini, wametoka huko wamesema mpaka tufike pale Karagwe. Hata kama ni kijijini kiasi gani tunaenda. Na leo wako hapa, yuko mwingine nafikiri yuko Dar es Salaam, ni Onkuru. Yuko Dar es Salaam, atakuwa hapa nafikiri keti ya kesho au kesho kutwa atakuwa hapa. Na yeye yuko na wenzake. Lakini wamelenga wanafika hapa moja kwa moja, yeye anatokea Chicago. Sasa huyu mama anatoka is it Denmark? Denmark, yes. Anatoka Denmark, naye wamelenga wote kuja wakati wa seminar ili tuweko pale. Wako hapa. Kanaani tupo kimataifa. Saizi ukiingia kwa YouTube utaona watu wote kutoka nchi zote wanatazama sasa. Tuko nao mpaka sasa live. Mama, are you from Kenya? Yeah, huyu anatoka Kenya. Amevuka vukaje atatueleza. Lakini wako wengine 15 walikuja mpaka boda wakaambiwa chanjo, wakarudi walikotoka Kisii na Nairobi, wakajipanga upya, wakakumbuka kweli tukose. Wakachanga changa, wakaenda wakachoma sindano zile, wakapata certificate. Nafikiri wame cross border, kama sio leo wako kwenye basi wanaingia hapa. Na tunao wengi wako njiani wanaendelea kuja. Labda tusikie kwa Selemani, utueleze kabla hawajazungumza. Mike iko wapi? Aha. Haya, bwana, hebu tueleze jina lako, furaha ulionayo, unatuona kwa YouTube na jinsi ulivyofika kufika hapa Karagwe.
Ya, kwa jina naitwa Selemani. Kwa kweli huwa nafurahi sana napoona kwenye YouTube kila siku nafuatilia katika mitandao na nikavutiwa, nikasema na mimi mpaka siku itakajalia nifike Karagwe. Mimi nimekuja na familia yangu. Huyu ni kijana wangu na Zainabu ni mtoto wangu na yule anayefuata pale ni mtoto wangu. Maana nimekuja na watoto watatu. Ya. Kwa kweli
Unakaa wapi bwana? Maana watu hawaelewi unakaa wapi. Wanafikiri umetoka
mimi kwa kweli nimetoka Marekani, Washington.
huko ndio.
Ya, ndipo napoika kale nani Marekani. Lakini nilipotoka nyumbani asili kabisa ni Kigoma. Nakaa Kigoma pale mtaa wa Mtakuja Street pale karibu ya Posta. Kwa
Umekaa Marekani muda gani sasa?
Marekani nimekaa miaka 10 sasa hivi.
Miaka 10.
Na miaka 10.
Unatazama kwa YouTube.
Kila siku natazama kwenye YouTube na nafuata kila kipindi, na ndicho kilichonivutia mimi kupata faraja ya kuja hapa.
Jamani, makofi na vigelegele. Sogea. Yes, please, you can talk in English, no problem. Your name and where you come from.
Jina langu ni Asani. Yengine.
Please talk in English, speak in English.
My name is Asani, and
Where do you come from?
I came from America,
America. Which state?
United States, United States,
Eh? United States. Washington.
Washington.
You are welcome.
Thank you.
Unaona mapigo yake ni ya Kimarekani? Haya. Tuzungumze na Zainabu hapa. Yes, you can speak in English au in Kiswahili.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa jina naitwa Zainabu Vita, tunatokea Marekani, Spokane, Washington. Na nimefurahi sana kuwa na nyinyi wote katika siku ya leo. Mungu abarikiwe.
Asante sana. Karibu sana Zainabu. Tafadhali, just one word.
Okay, hello. My name is Bora. I came from United States, Washington.
Which state? Washington. You are welcome, please.
Yes. Thank you.
Ja, ndio, tuzungumze jina lako, zungumza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Linda Thomas. I come from Nakuru, Kenya, but haikuwa rahisi kufika 'cause huko kumefungwa lockdown kila county, same same Uganda kumefungwa.
Hebu tueleze. I say.
Alafu mimi sijui njia ya huku, huwa napitia ya Uganda, so haikukuwa rahisi. Nimevuka hadi maji mpaka nikafika Kishao.
Jamani, anapozungumza haikuwa sio rahisi. Uende Kenya, uende Uganda, kote kuna lockdown, kunahitaji certificate. Ucross border, ilibidi apite kwenye maji. Inahitaji kupambana. Ukiona muujiza unakuja, sio lele mama. Watu wanatoka Marekani wanapona. Nyinyi mko hapa Kishao, Kangantebe, Burungi Boitaka, mko cha mchuzi mnapiga kelele, kwenda huko. Mimi utakaa kwenye kijiji hicho utafia huko na maradhi yako. Umekaa tu, wamenizuia, dini yangu imenizuia. Hapa sio dini, ni swala la uzima. Wewe leo nisikie unaumwa, huyo kiongozi wa dini akutibu basi ili akuzuie. Sasa unaumwa na kubabaisha babaisha tu kwa ajili ya uzee wa kanisa. Tupa uzee wa kanisa. Mwambie naenda kuifuata kweli katika jina la Yesu. Haikuwa rahisi, kavuka nchi zote hizo, kabidi aingie kwenye maji. Jamani, Mungu anatafutwa sana. Hatimaye umesema jina lako nani? Once again. Arinda. Hatimaye ukafika. Hebu niambie furaha yako.
Yani natarajia yani uokovu, uzima, kuponyeshwa. Yani nasikia hata imani yangu iko free. Yeah.
Asante sana. Makofi na vigelegele. Haya. Tumsikie mama kutoka Denmark. Furaha yako umepanga ulivyofika hapo, umetoka wapi? Canada unaishi wapi? Na hatimaye uko hapa, uko Denmark.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nampenda Yesu na nimeokoka.
Jina langu naitwa Christina Joram, ni Elisen, mwenyeji wa Kahama, lakini nimeolewa Denmark na mzungu mmoja huko, mimi ni ubavu wake. Na nimeona TV Robert kwenye YouTube. Ilikuwa ni ushuhuda wa baba mmoja, na nafikiri ni Rashidi, ambaye alikuwa anasababisha ajali. Na nikaanza kumpigia simu mchungaji Robert, na mpaka leo nimefika pahali hapa. Nina imani shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Asante sana. Wako hapa. Amen. Na wengine kuvuka mipaka sio kazi rahisi. Lakini sisi tunaendelea ndani ya nchi. Na ukizuia, huwezi kuzuia mafuriko kwa mikono. Hii Kanani ni next level. Tell your neighbor, ambaye Kanani is next level. Wanapinga, watashindana lakini hawatashinda. Huwezi kuizuia, hii kazi ni ya Mungu. Mwanadamu hawezi kuizuia kamwe. Kama ingekuwa binadamu ingeshakufa, maana upinzani ni mkali kweli. Amen. Wengine wanainuka ndani, wengine wanainuka nje. Lakini Kanani hiyo, Kanani hiyo. COVID ikiisha, mimi naenda kwa kina Selemani, kwa kina Zainabu. COVID ikiisha tu hivi, mimi niko Washington. Na hao ndio wenyeji wangu watakao nikaribisha. Nani ikiisha COVID, niko Denmark. Au mama ndio mwenyeji wangu. COVID ikiisha, niko Ujerumani, kuna Dorini, kuna Charity wananingojea. COVID ikiisha, huyo Canada. Kuna Maarifa, kuna Dizile, kuna si watu gani huko wananisubiri, wameshaita mpaka wamechoka. COVID ikiisha hivi, niko Australia. China, ukitua China una connect Australia. Masaa 10 kwenye ndege. Huyo COVID ikiisha niko Uingereza. Tripu za nje zinanisubiri kuliko maelezo. Sasa wewe ukikaa migombani huku unasema Robert Freemason msiende, unapoteza muda. Nimeshawaambia mkishindwa kupambana na Robert, unganeni naye tufanye kazi. Nawaambia tena mtashindana. Hebu niambieni, mnanikaribisha Amerika? Aha, mnanikaribisha Denmark?
Nina imani wazungu walileta injili Tanzania au Afrika, lakini safari hii ni sisi weusi tunaipeleka kwao. Haleluya.
Amen. Amen, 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 amen. Mnanikaribisha Washington?
Ya tunakukaribisha kwa shangwe na vigeregere.
Haya. Aha. Dada, huko Nakuru, nilipita Nakuru, nikaenda Machakos, nikaenda Eldoret. Sasa niambie, nakuja Nairobi. Nairobi, watu wa Nairobi, tunataka kufanya mkutano Kasarani pale Nairobi. Tutakuja Kasarani kufanya mkutano. Mnatukaribisha na Nairobi huko Nakuru?
Karibu sana.
Haleluya. Makofi na vigelegele. Sasa hawa wote ni wanangu kiroho, nawahudumia, nazungumza nao, tunaombeana, tunapeana neno la Mungu, wanaenjoy kusikia neno. Hawa ni sehemu tu, ni tone, lakini wako maelfu ya watu huko wanaotazama kipindi hiki. Amen. Tuko wafasi wa nje tu zaidi ya milioni 10 na kitu, 15 wanaotazama, tukiweka kipindi hapa kila kona. Sasa kazi kama hii wewe utaizuia? Sasa ungana na sisi tupeleke injili Denmark. Selemani, nitawaombea. Mmekuja hapa kumuona Bishop, nitawaita ofisini, nitawaombea, mtapona. Semina hii ikija kuisha hii, shetani apigwe.
Apigwe shetani, apigwe. Mtatoka hapa mkiwa free. Mungu atawaruzukia nuru mpya katika jina la Yesu. Tuketi please. Tunaweza kuketi. Makofi na vigelegele. Amen. Kwako unayetazama Channel 10, anayesema nawe ni Bishop Robert wa kanisa la Canaan Bible Church Tanzania. Kimataifa as well. Tumekuwa na wageni hapa kama ulivyoona, wametoka mbali. Wewe uko Dar es Salaam, uko Mloganzila, uko Temeke, uko Mbagala, uko Tegeta, uko Kunduchi, uko Kigamboni, uko Kinondoni. Tunapatikana Kunduchi. Unapanda basi la kwenda Tegeta, unashuka kituo cha JKT. Ukivuka barabara utaona kibao kimeandikwa Canaan Bible Church, watu wanapogonga kokoto pale. Ukikaa kwenye kibao ukatazama chini utaliona kanisa. Tunapatikana kila Alhamisi saa 10, saa 9 na Jumapili asubuhi. Njoo uombewe bure. Hao watu wametoka mbali kiasi hiki kuja kuombewa na wanatoka wamepona. Wewe uko hapo tu unashindwa kuja, kisa umezuiwa na mzee wa kanisa, umezuiwa na mchungaji, umezuiwa na padri, umezuiwa na kiongozi wa dini. Kata kamba, toroka uje upone katika jina la Yesu. Fuatilia, mwambie na mwingine. Channel 10 kila Jumanne saa 2 usiku na Alhamisi saa 8:30 mchana. Tutazame, utaona matendo makubwa yanayofanyika mahali hapo. Mshike jirani yako muulize, yanakuelea haya? Mgeukie aliye nyuma muulize, huko nje yanakuelea haya? Mwenye masikio ndiyo. Sasa kabla ya kuingia hatua nyingine, kesho tunaweza kutambuana vizuri, wanaotoka mahali mahali itakuwa shughuli yetu kesho. Lakini kwa leo naomba niwaite watu wachache sana hapa mbele kabla kuanza somo la leo. Namuomba mama kutoka Bukoba, mama nani huyu anaitwa, yuko ni mshirika wetu pale, Apolonia. Tafadhali njoo mbele pamoja na labda tusikize mtu mmoja tu, muda wetu naona umekimbia. Hao wengine tutawasikia kesho. Njoo mbele dada, nimuombe na Christina Jolam kutoka Denmark, ana ushuhuda, njoo tafadhali. Na Constancia Constantini, labda nichukue watatu tu hawa kwa leo wanatosha. Samahani tena kidogo, njoo na Dativa Faustini na Jovinari Faustini Bugara, tafadhali njoo mbele, tutaishia hapo. Makofi na vigelegele. Hebu nipe tena kwa karatasi ile. Nipe ile karatasi. Ile nyingine, zile nyingine. Amen. Jovinari ndio huyo? Ndio huyu? Okay, sawa. Tuanze na mama hapa. Mama Apolonia. Mama huyo alikuwa ana ushuhuda mzuri sana.
Labda mimi nisije nikaanza kuongea nika exaggerate, nimwache yeye mwenyewe aanze moja kwa moja tueleze makuu ambayo Mungu amemtendea. Alikuwa na matatizo gani? Yesu kamfanyia nini bure au kwa pesa? Na amekuja pia kumshukuru Bwana. Apolonia, switch yourself.
Shalom watumishi wa Mungu. Mimi hapa nasimama mbele yenu nikiwa na furaha kuu kwa yale mambo Mungu ambaye amenitendea. Mimi mwaka 2019 mwezi wa 12 ndio nimeingia hapa Kanani. Vita ilikuwa ni kubwa. Na mimi nilikuwa na matatizo ya sukari. Katika ukoo wetu tuna sukari, tena ile sukari ya kurithi. Baba amefariki kwa sukari, shangazi, baba mdogo, wapo ndugu zangu ambao wana sukari. Kwa kweli na mimi sukari ilikuwa inanisumbua. Lakini nikawa nimefundishwa Kanani ya kwamba nitembee katika neno. Sikuweza kupewa maji au kupewa kitu chochote. Tangu wakati huo nilipokuja hapa Kanani nilikuwa na sukari. Na nilikwenda Muhimbili, nilikwenda Dar es Salaam, wanangu wakanipeleka kwa specialist mmoja ambaye yuko Muhimbili ana hospitali yake. Kwa sababu dawa nilizokuwa natumia zilikuwa zimeshindikana, basi yeye akanitafutia dawa. Hapa Bukoba nilikuwa sizipati, wanangu walikuwa wananitafutia kutoka Dar es Salaam. Na dawa hizo ilikuwa ninywe kila siku. Lakini hali ilikuwa inaendelea kuwa mbaya. Ninamshukuru Mungu katika mikono ya mtumishi Bishop Robert, mafundisho yake na mchungaji wangu Askofu Mwemezi ameendelea kunitia nguvu, nikatembea katika imani. Na wengi hata sasa hivi wa kanisa langu wanashangaa kusikia nashuhudia, kwa sababu mimi nilikuwa sisemi habari za sukari, bali nilikuwa napambana na kumtumikia Mungu na kulifuata neno. Na namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu mchungaji Mwemezi alituambia tuwe na maombi, hoja zenye nguvu 5. Kwa hiyo tangu tarehe 13 mwezi wa 5 tuliendelea kuzinua mbele za Mungu, na akasema mtakwenda Kishao kumalizia na kuziweka mbele za Bwana. Kwa hiyo mimi nikachukua tendo la imani, nikachukua mwezi mzima, masaa 12 nilikuwa mbele za Bwana.
Sukari yako ilikuwa inapima ngapi kabla?
Ilikuwa 20, ninapomeza dawa ndio inateremka 20.
Miaka yako yote
Tangu 2011 ndio
tangu 2011. Baada ya maombi sasa inasoma ngapi sukari?
sasa hivi ni 7, 8, kwa sababu na sukari nakunywa vidonge nimeacha, nimetupa huko. Kwa hiyo nikamwambia hata mama mchungaji kwamba ninaona maajabu, sijafika Kishao lakini najisikia mabadiliko. Wanaoumwa sukari wanajua unakojoa mara kwa mara, lakini mambo yote yamesimama. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Na vile vile tulipokuwa katika ufunguzi Dar es Salaam, kulikuwa na mjukuu wangu, nilikuta anatandikwa fimbo za kutosha kwa ajili ya kukojoa kitandani, na wazazi wake walikuwa wanataka kumpeleka medium boarding, lakini ikawa imeshindikana. Nikamwambia jamani, msiendelee kumpiga, mlete nimpeleke Kanani. Kampeleka kwa mtumishi wa Mungu Bishop Robert, kamwekea mikono, kaondoka. Na baada ya hapo akaacha kukojoa. Naye ndio akanipigia akanambia, bibi, ninaomba uende kwa watumishi unisaidie kuwashukuru. Na mama yake akasema Bishop Robert atakapokuja hapa nitakwenda kumuona nimshukuru. Nasimama mbele yenu kwa ajili ya shukurani. Si kikubwa, lakini ninapenda nitoe vitu vichache kwa wazazi wangu wa kiroho. Na Mungu awabariki sana.
Haya, haya, haya. Asante, asante sana. Kwa niaba yangu waje wapokee hapa. Dada huyo hapa amekuja kumshukuru Mungu baada ya kufanikiwa. Sukari bye bye, mjukuu kukojoa kitandani bye bye. Dada sogea Apolonia, umekanyaga mafuta?
Sijakanyaga.
Umekula chumvi?
Hapana.
Ni kwa jina la?
Ni kwa jina la Yesu.
Hebu waambie wanaoteseka na chumvi na mafuta na vitu vingine.
Kwa hiyo wanaoteseka na chumvi, Hivyo vitu kwanza vinatupunguzia imani, tunaiweka kwenye chumvi, lakini kupitia neno na kumtumikia Mungu uponyaji unakuja kwa wakati.
Sukari kutoka 20 na kitu inapima 7 8. Kwa jina la, hakuna chumvi hapo. Hakuna sukari, hakuna afkeki, hakuna makorokoro. Kwa jina la Mnazareti. Wameshindwa waganga wote, njoo kwa Yesu. Umeshindwa kusaidika huku kushoto kulia, hacha kuhangaika na chumvi na sukari, unapoteza muda. Mwijie aliyekuumba. Amen. Anajua tatizo lako, anajua kinachokusumbua. Atamfukuza pepo na wewe utazaa hata kama hujazaa miaka 100. Amen. Yesu anaweza. Kwa ushuhuda wa Polonia, wewe unanitazama kwa Channel 10, usipoamini maneno ya Bishop Robert, amini maneno ya mama huyo. Biblia inasema usipoamini kwa neno, waamini kwa tendo. Leo sukari bye bye. Sogea nikuombee. Yesu, asante kwa kumbariki huyu mama na kumfungua kwa jina lako ili takatifu. Watu hawa wanaohangaishwa na manabii uongo wasalimu amri. Wakati huu ni wakati wa siku zao za mwisho zinahesabika. Kwa jina la Yesu utasimama tena, utainua roho ya Elisha, atawarejeza watu kwao na kuwachoma moto manabii wa uongo katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea makofi na vigelegele.
Napokea.
Ndio. Kwako mama kutoka Denmark, atuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wapendwa, leo naomba niwaambieni maneno ambayo hamjawahi kuyasikia. Nawapa ushuhuda ambao wengine labda hamtalala kwa sababu ya machukizo baba aliyochukizwa. Nilikuwa naangalia masimulizi ya watu ambao mimi nawaita ni nyumba ambazo hazijaezekwa. Maana yake ni watu ambao hawana Yesu. Matendo yaliyokuwa nayatenda na wanaoyatenda mpaka sasa yanatisha. Ndugu wapendwa, nina imani hamjawahi kusikia mwanaume akasema amezaliwa kwa makosa. Kuna mtu yeyote hapa mwanaume atasema amezaliwa kwa makosa? Basi kuna wenzenu ambao wamesema wamezaliwa kwa makosa. Wanamkosoa Mungu. Mungu hakosolewi na mtu yeyote, hata kama awe tajiri, hata kama awe mnene, mfupi, mrefu, hakuna mtu wa kumkosoa Mungu. Nina imani hiyo kwa jina lake Yesu. Wanaume hao wamekuwa wanajisifu, wanasema mimi nimezaliwa kwa makosa. Ndugu wapendwa, inasikitisha sana. Kuna madokta ambao wamesomea akili zao zikazidi zaidi na zaidi, lakini imegeuka kuwa machukizo ya Mungu. Mabwana hawa walikwenda kwa madokta hao na wakasema kwamba mimi nimezaliwa kwa makosa na kuomba nibadilishe. Na walikatwa sehemu zao za siri na wakawa wanawake. Walipewa dawa ambazo zinaitwa hormones. Hawakuota ndevu tena. Walitengenezewa matiti, wakatengenezewa vitu vingi katika miili yao. Misuli yao yote ilipotea. Hata mimi mwanamke ni mwanafunzi, sitaonekana chochote mbele yao. Lakini mbele za baba yangu nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, machukizo haya tutaomba na hayataendelea kwa jina la Yesu. Ndugu wapendwa, matendo haya wamekuwa wanajisifu, na hii imetendeka duniani kote. Sikusimuliwa, nimeona kwa macho yangu, na nimekuwa nalia sana, sikuwa na uwezo wa kufanya lolote. Na vivyo hivyo wanawake nao wamekuwa wanakwenda kwa madokta hawa wakisema kwamba wao wamezaliwa kwa makosa, hawakupashwa kuwa wanawake, na walitengenezewa, sijui madokta wanavyofanya, wakawa na sehemu za siri kama wanaume. Nawaambia haya majina, nakwambia kwa jina la Yesu, yametendeka haya na sio siri, yanatendeka duniani kote. Na operation hizi zimefanyika sana Thailand, Asia huko, kwa sababu wanafanya bei rahisi. Watu wametoka Amerika wakaenda Thailand, watu wametoka Ulaya wakaenda, wamezunguka duniani kote wakaenda Thailand. Lakini popote hapa duniani inafanyika. Nawaambia maneno haya kwa jina la Yesu. Lakini ninachotaka kuwaambia, korona haikuja kwa sababu Mchina ametengeneza korona. Korona haikuja kwa sababu Mwamerika ametengeneza korona. Hawa watu wawili wamekuwa wanagombana sana. Wanasema ni wewe Mchina umetengeneza. Wanasema ni wewe Mwamerika umetengeneza. Lakini sivyo wapendwa. Wamemchukiza Mungu. Mungu Baba amekasirika. Nawaambia kwa jina la Yesu, hakuna nchi inayosali kama Tanzania. Na waomba mtembee kwa maringo kuanzia sasa, katika siku hii ya leo. Tembeeni kwa maringo na mkimtukuza Mungu, hata ikiwezekana msali mnapotembea, ili ruksa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna machukizo yanatendeka hapa duniani yanatisha. Kama nilivyomwambia askofu, nimekuwa nawaza sana kuita Watanzania wakahubiri Injili Ulaya. Nimetaka sana, wazungu ni rahisi sana kuwanasa kwa nyimbo. Hata nikatafuta watu tutengeneze kwaya ili watu waokolewe. Yatendekayo huko yanatisha wapendwa. Inasikitisha sana. Hata kuja hapa ni mpango wa Mungu. Kusimama mbele yenu ni mpango wa Mungu, sio kwa mpango wangu, hapana.
Haya, ujumbe umeusikia? Huyu yuko katika nchi ambazo zimeendelea. Wa Danish kule ndio anakwambia mambo hayo, madokta, maprofesa wanabadili maumbile yao. Ndio tulikofika hapo, wanasema Mungu amekosea kuniumba hivi, nataka niwe hivi. Huko nchi za nje wanaume ni mashoga, wanawake ni wasagaji, wanaume wamebadili matumizi yasiyo ya siri, wanawake kadhalika. Hali ni mbaya sana. Watu wanaokaa Ulaya huko, Amerika huko, inatisha. Mimi nimekanyaga Amerika, nimeona maajabu kwa macho yangu mawili. Yani ni kitu cha kawaida. Huku kwetu tunaweza kuona ajabu, kule wao ni kitu cha kawaida tu. Kwenye ndege watu wananyonyana ulimi, mwanaume na mwanaume. Kwenye hoteli watu wananyonyana ulimi, mwanaume kwa mwanaume, tena wana ndevu mpaka hapa. Ni kitu cha kawaida. Na anamwambia baby, nataka chakula, nataka juice, nataka pombe. Ni dume lina ndevu mpaka hapa. Nimeona kwa macho yangu mawili haya. Na yule mwingine anamwambia haya, ingia wa kusevia hapa. Anaingia, anambusu, anaona kifuani kama mwanamke. Lakini wote ni wanaume. Na wanakaa hapo hadharani, wala wana wasiwasi hata kidogo. Na watu wako busy na mambo yao. Mimi ndio nilibaki peke yangu, nimeangalia wao toka asubuhi mpaka jioni, toka masaa fulani hivi. Ninashangaa. Ninashangaa hii nini? Wao ni kitu cha kawaida kabisa kufanya mapenzi na mbwa, ni kitu cha kawaida. Analipwa mbwa, analipwa mwanamke, mbwa analala naye, na mbwa amefundishwa. Kulala na wanyama ni kitu cha kawaida. Hali ni mbaya, lazima tutoke Afrika twende, lakini hatuendi kwa maneno. Tunahitaji tuwe financial, kiuchumi ndio inatuwezesha kufanya mambo makubwa. Huwezi kwenda Amerika kwa shilingi 10,000. Amen. Huwezi kwenda kuhubiri injili huko kwa shilingi elfu hizi 3,000, 4,000, 5,000. Hapa Robert akipata 10,000 watu wanapiga kelele. Ana hela, amekula hela. Huko unatakiwa kwenda, tunazungumza in terms of mamilioni ili kufanya mambo ya kushangaza, kuleta mtafsiri hapo anayeweza kutoa Kiswahili akapeleka Kiingereza. Huduma hii tunataka kuianza, iko mbioni kufunguliwa na itaanza kwa lengo la kuwafikia hao. Acha kwanza tusimike miundombinu kila mahali, baadaye huduma hii itafanya kazi. Na kilio cha mama huyu kutoka huko anasema vuka mje Makedonia mtusaidie. Unanitazama kwa Channel 10, hali halisi ndio hiyo. Huyu anayezungumza yuko Denmark, ameolewa na mzungu. Anachozungumza amekuambia ni kitu ambacho anaona kwa macho mawili. Ndugu zangu, kama umechelewa kuokoka, bora ukaokoka sasa. Acha dhambi sasa.
Acha uzinzi sasa. Acha ulevi sasa. Acha mawigi na mikorogo sasa. Mama, naona wewe hujatia wigi.
Hapana.
Pamoja kwamba huko Ulaya huko umeendelea, nizania ungekuja na wigi zinataka kulingana na speaker.
Hata naomba
Niambie. Endelea.
kiwanda cha mawigi huwa natoa news na nati 5 kila siku kisifanye kazi. Kwa jina lake Yesu. Ndugu wapendwa, siku moja nilikuwa namsimulia mtoto wangu kuhusu haya masikitiko yangu. Ndipo mtoto wangu wa kiume akaniambia, mama, haya ni hakuna kitu. Kuna mambo mengine ambayo ni mabaya zaidi. Nikamwambia kweli? Akasema kweli. Nikamwambia haya, niambie. Mtoto wangu aliniambia, mama, baba mmoja ameenda kanisani. Alipofika kanisani alikuwa na mbwa wake. Alipofika pahali hapo alikwenda kufunga ndoa na huyo mbwa. Sasa ndugu wapendwa, naomba niwaulize swali moja. Huyo mbwa ndugu wa mwanaume wanamuita nani? Huyo mbwa alijibu maswali ambayo aliulizwa na mchungaji, kama unampenda huyu bwana. Alisema nini? Nyumbani kwa baba. Hiki ni kitu hakiwezekani. Na mimi nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, wanaoyatenda hayo Baba awaadhibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hatuwezi tukawa na wachungaji kama hao, na haitakuwa katika nchi hii. Ninaamini kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu Baba yuko hapa na Yesu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko pahali hapa. Hayatatendeka kwa jina lake Yesu. Na tuko na wachungaji ambao ni wa kweli, pamoja na kuwa wengine nao wanaleta mambo ya uongo, lakini tunao wa kweli kwa jina lake Yesu, na neno lake Yesu litasimama, kwa sababu hatuwezi kukubali yanayotendeka. Hatuwezi kukubali machukizo anayofanyiwa baba yetu. Hapana, haiwezekani. Mimi na wewe tuna mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, na tunaweza tukakemea yote haya yanayotendeka. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Hawezi. Nawaambieni kwa jina la Yesu.
Haya, asante sana. Mama anakwambia watu wanaenda kanisani, wanafunga ndoa na ndio hali ilikofika. Na maana Yesu anakaribia kufanya nini? Kama hujaokoka, okoka. Huko Ulaya wanafanya plastic surgery, wanabadilisha matiti, wanabadilisha pua, wanabadilisha masikio, wanabadilisha viungo vya mwili, wanaweka makalio, wanafanya vitu vya ajabu. Ndio wameshashiba wao, kazi yao ni kumkosoa Mungu. Sisi Afrika tuna njaa, kila siku tunamtafuta Mungu. Na wanatucheka, wanasema Afrika maskini wale. Wakati wote makanisani tu kuombaomba na kuzaa. Ndio shughuli yao kubwa. Alitokana na mtu mmoja huko Amerika, Myahudi. Lakini akasema huku Ulaya watu wameshiba, ndio wanatengeneza uchumi wa dunia. Hawahangaiki na mambo ya kumtafuta Mungu, wanahangaika kumkosoa nani? Hapa kimekosewa, pua imekosewa, hiki kimekosewa, hali ni mbaya. Tutulie kama mama anavolia kwa ajili ya watu, anaililia nchi, anaililia dunia kabisa. Yesu anaweza. Tunaweza kuanzia Kishao kijijini tukaenda Denmark. Inawezekana? Hatimaye dunia itatuelewa kwa maombi. Muujiza wako mama ni nini? Mungu amekufanyia nini?
Nilikuwa na binti yangu hapa juzi juzi, alikuwa ni mgonjwa sana, tena sana. Alikuwa matendo anayoyatenda hayaeleweki. Amekuwa anajikojolea, mkojo unapita bila yeye kujijua. Haja kubwa imekuwa inapita bila yeye kujijua. Lakini tulivyorudi kutoka hapa, mtoto wangu hajikojolei tena. Haleluya. Mtoto wangu hakojoi tena. Na kwa imani yangu, nina imani yote yamekuwa kwa jina lake Yesu.
Haleluya. Mama, Bwana akubariki. Huku unaporudi Denmark, kumbuka kuna kazi inafanyika.
Amen. Amina.
Mungu akupe fungu la kutoa ili kazi uisupport ije mpaka huko kwenu.
Amina. Amina. Na
Yes.
ninakuomba kitu kimoja, askofu. Baada ya mimi kufika hapa, Mungu alinibariki kitu kimoja. Nina shamba kubwa la dhahabu, lakini wachawi wanachezea shamba langu. Lakini niko na watumishi wa Mungu hapa wengi pamoja na nyinyi, wachungaji wapo. Ninasema shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Na ninamwambia shetani ni wrong number kuanzia leo. Nina imani askofu wetu atafanya kazi pamoja na sisi wenyewe ili tuweze kulijenga kanisa letu.
Aha, lile ni shamba la kahawa la dhahabu.
Hapana, la dhahabu.
Aha, diamond. Ina liko. Kwa hiyo unataka, kuna shetani gani ameingia huko?
Unajua wachimbaji wengi ni mbuga kubwa, tumeshaanza kuvuna.
Hujaanza kuvuna. Aha, kwa hiyo unataka Mungu tuliombee ili Mungu akuinue.
Nakuta madawa wameweka kila mara.
Kanisa liinuke kupitia kwako.
Amen.
Inawezekana?
Inawezekana.
Unaamini Mungu akikupa utatoa?
Baba, mimi ni maskini, lakini Mungu kanipa upendo na huruma.
Haya.
Niko tayari kumpa mtu ambaye naamini ana shida hela yangu ya mwisho. Nakupa wewe ulionitolea shida. Ninaitwa Dorcas wa kwenye Biblia na watu. Nimeshapewa sumu na watu, lakini waumini walisema ukifa wewe nani atatusaidia sisi?
Haya.
Kwa hiyo niko hapa mpaka leo.
Una watu wa kulilia. Sikiliza wewe unanitazama kwa YouTube. Mungu akikufunika, akikuponya leo, utafanya kwa ajili ya Bwana. Wengi ukiwaombea wakipona na simu wanazima. Wakishatoka, wakishapona matatizo, hata muda wa kuangalia vipindi hawana tena. Yaani unamuombea mtu kazi, akipata kazi anasema niko busy. Baba Askofu, yani hata muda nimeukosa, nimechoka. Mpaka corona ingie afungiwe ndio unamuona kwenye skrini. Mpaka biashara yake iishe ndio unamuona kwenye skrini. Mpaka afya yake iishe ndio unamuona kanisani. Wengi wakiwa wazima hawana mpango na Mungu kabisa. Pombe, sigara, udunia, udini. Lakini mtu wa dini akiumwa anavuka mipaka. Utamuona amekuja hapa amechoka. Naomba mniombee. Ulipokuwa mzima mbona hukutumika? Ulipokuwa na pesa mbona hukutumika? Ulipokuwa na mali mbona hukuzitoa kwa ajili ya Bwana? Maana neno Mungu linatuagiza mtumikieni, mpendeni Mungu kwa mioyo yenu na kwa mali. Mali ziko wapi? Mbona tunaona moyo peke yake? Mshike jirani yako mwambie, wewe mali ziko wapi? Mbona tunaona moyo tu? Tunaona moyo tu. Baba ubarikiwe, baba askofu, lele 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 lele. Hivi havileti mapinduzi. Mapinduzi yanaletwa na pesa. Lakini pesa ya sisi hapa Kanaani sio ya kukuibia. Kukwambia lete chumvi, lete nimeona Mungu amenionyesha, nimeona tufani, sijui nimeona vitu gani, nimeona kuna tatizo nyuma yako linakuandama. Sisi tunakuombea ukishapona urudi kumtolea Mungu shukurani. Mama, Yesu akubariki, akupe sawa sawa na haja ya moyo wako. Shamba la dhahabu ulivune, lilete mabilioni ya dola. Hata Kanaani ipitie hapo, iende kimataifa kila kona.
Amen.
Kwa uchumi huo unaopitia kwako, Mungu akupe na ufanye kwa Kanaani katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wanaokulani, wanaokubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako. Piga makofi, piga makofi. Haya, mshike jirani yako ambaye shughuli bado. Mshike. Jina lako mama, unatoka wapi?
Constancia Constantini kutoka Minziro.
Kutoka wapi? Minziro.
Ndiyo.
Tatizo lako lilikuwa nini Constantia?
Tatizo huyu mtoto alitoka Kampala, alikuwa anafanya bodaboda alafu fundi pikipiki, akaja amebadilika.
Hata hapa sangekaa tu.
Nyumbani wakasema ni bangi. Mimi nikasema huyu mtoto hana mama. Kwa vile na mimi sina mama, ngoja nimpiganie. Maana ni mjukuu wa mke mwenza wa mama mkwe. Nikasema mimi ngoja nipambane naye. Ndo kasichana kangu kakasema, mama mchukueni kwa mchungaji Robert. Mbona mimi nilishika kichwa nikashinda mtihani? Sasa na wewe mama tafuta pesa mwende. Mungu alivyo mkubwa, michango nikaipata. Nikawasiliana na Mwalimu Mauli. Shetani alivyo mkubwa, mvua ilinyesha. Nikasema Mungu tusaidie. Boda boda akaja, tumejifunika. Mwalimu Mauli akatupokea. Nikafika hapa, wakaanza kutupokea. Kijana asemi, mimi ni jinsia ya kike, naenda kwa wanaume wananifukuza. Nikataka nitoroke, lakini Mungu akasema nitakusimamia. Nikamuuliza unataka kubatizwa? Akasema ndiyo nitabatizwa. Ndio baba mmoja wa huko Bieju, kwa vile anaelewa Kiganda, akanisimamia. Mtoto akabatizwa. Ukasema jamani, nendeni nyumbani, muujiza mtaukuta barabarani au nyumbani. Kutoka hivi tukafika, niliona anatafuta chumvi, anatafuta pilipili, anaoga. Ai, Mchungaji Robert, jamani. Yesu yu mwema kila wakati. Nikasema jamani, lazima nimrudishe. Na mtoto wanataka aende shule. Nikasema jamani, jipige pige. Mchango ukaanza. Shetani alivyo mkubwa, jana nikawa namleta, nikavamiwa pale. Binti kanivamia kwangu.
Ngoja kidogo. Shetani mkubwa au Yesu mkubwa?
Yesu alivyo mkubwa. Shetani alitaka kunizuia nisije. Ndiyo ina maana hiyo. Yesu akasema utakuja. Msichana tukapambana. Bahati nzuri kijana wangu hakuwepo. Nikakimbia polisi. Nikawaambia jamani, naomba yaishe, kesho naenda kwa mchungaji Robert. Sitaki, nataka tuyamalize hapo hapo. Polisi akanitendea wema, tukayamaliza. Ndio mkaniona hapa, natoa shukrani. Huyu mtoto anazungumza Kiganda. Anaweza akasema.
Alikuwa asemi, maana yake alikuwa
Alikuwa asemi bubu kabisa. Na zamani alikuwa anaendesha boda boda mzuri sana na mali. Amemuoa mke, amemkimbia. Amekuwa mvuta bangi kutoka Kampala.
I say. Kwa hiyo alienda Kampala anasoma, anazungumza.
Sana.
Akarudi bubu.
Akawa na mali. Sasa akarudi bubu, akasema ni mvuta bangi. Kwa vile mama ana mama yake, baba yake alihama. Na pale mimi ni shemegi wa mama mkwe, huyu mjukuu wa mama mkwe ambaye ni mke mwenza.
Hakuna Mganda hapa ambaye ameshaelewa kwamba asogee maana dalili zinanukia za Kiganda. Watu hawajiongezi kabisa. Ni njaa zinachukua vichwa.
Sima Katonda, yogera.
Twende. Mwambie bwana.
Yogera.
Yogera Kiganda.
Yogera Oluganda. Yogera amannya go bakuyita ani?
Robinson Nkoba.
Ovudde wa?
Nzira.
Yesu omwagala? Ani yakuwonyezza? Yesu yakuwonyezza?
Yamponyezza.
Anaongea.
Osaba ki? Osaba bakusabire oddewo nga bwe wali?
Anatoka wapi?
Yogera.
Muulize.
Ovaawa?
Nziro.
Nziro. Hallelujah. Hallelujah. Muulize hapa ni wapi?
Tuli ludda wa wano? Tuli waani?
Kalago.
Owaani? Owa mchungaji ani?
Mchungaji Robert.
Amen. Yesu ni muweza. Kwa hiyo mama mwenye furaha.
Yaani unajua furaha ikizidi unalia. Kuna furaha ya machozi.
Sio unalia. I say. Ovedo wa.
Minziro cha Nakawanga.
I say. Ajawani, uzima ni bwerere. Taliona sente. Waambie, taliona sente.
Tewaliwo ssente wano, tuwona bwereere. Ate bwe tujja wano ntugenda baŋŋamba ngusaali wano, nali ŋŋenze kulaguza. Kaakati ntowa obujulizi, nali wano, nali sigenze kulaguza. Abataagaliza mwana ono baŋŋamba mbu nali ŋŋenze kulaguza. Kaakati amazima ngazudde, saali mu kulaguza, Nali mu kunyonyeza mwana bulamu ng'omuzadde, buli mwana abawuwo ng'oli mukazi mukyala. Bannange abakyala mufune ekisa. Nze ono omwana nazaala jjajjaawe ne nazaala wange baafumbiriganwa wamu. Jjajja ono omwana yafa, nazaala wange waali, kyokka ninsalawo nga talina mwasirizi ne mmuleeta. Era Mukama ajja tukulembera, ate Yesu asobola. Amiina.
Jamani. Amen. Ukishindwa kushika yote, sema Yesu asobora. Ha. Mama huyu alikuja, tulibatiza hapa, nikaomba sala ya mwisho ile hapa. Jamani tunaagana, miujiza mingine ifanye nini? Muujiza wake alikutana nao njiani huku mtoto wake amerudi amepona. Mshike jirani yako mwambie Yesu asobora. Bwana akubariki kabisa, maradhi asikurudie tena. Asante mama kwa kumpigania mtoto wa mke mwenzio katika jina la Yesu. Twende, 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 twende. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Amen. Sasa nakwenda kwenye somo fupi tu, lakini nenye tunaenda maeneo mbalimbali. Sikiliza, kazi yote tunayoifanya hii ni kwa jina la. Sifanyi kazi hizi kwa akili zangu.